Uvamizi huo wa afisi hii iliyoko orofa ya 9 katika jumba la Transnational wajiri huku vuta ni kuvute baina ya polisi na tume ya IEBC ikichacha kuhusu kinachokisiwa kuwa njama ya kuhitilafiana na mchakato wa maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
We are at this building following up some information we received during the day that there were some servers which were being moved from 7th floor of this transnational building to some unknown location.
Akithibitisha uvamizi huo, kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi James Mugera anasema kwamba wamechukua hatua hiyo baada ya kupata taarifa kwamba afisi hiyo ilikuwa inatumika kuweka sava ambazo zina habari muhimu kuhusu uchaguzi huo wa Agosti 9.
They were moving their servers to another location in Thika because the place where they have been having those servers has been leased out to another tenant. So since we were not aware, and in any case that was information that we found to be quite sensitive, we decided to come and find out and establish what exactly it is.
Eneo la uvamizi linasemekana kuwa afisi ya kibinafsi ya naibu rais William Ruto, ingawa haijabainika wazi ikiwa bado inatumika na Ruto, kwani sasa wahudumu wa kampuni moja ya kiteknolojia wanasemekana kuhamisha baadhi ya mashine wakati wa usiku, jambo lililopelekea polisi kutekeleza uvamizi huo.
As you can see, our investigators from cybercrime, this headquarters, as well as scenes of crime, they have also come, and we're on the ground trying to collect more information about the same.
What kind of servers were you looking for, perhaps expecting to find, and what did you find?
We have found two servers. The experts will be able to tell what kind of servers they are. However, we have been informed by one of the directors that they are used to serve about 18 circles for mobile banking. Yes.
Kamanda huyo wa polisi alisema makachero wako macho kipindi hiki ambacho kuna wasiwasi kuhusu watu fulani kushirikiana na tume huru ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC.
Okay, as I've said, we have found the owner. He is there. He is telling us that he uses them to serve circles for mobile banking. However, this is information that will be verified by investigators who are on the ground. But that is what he is telling us, and he is here with us. Yes.
Hadi kufikia sasa, juhudi zetu za kupata jibu kutoka afisi ya kampeni ya naibu rais William Ruto hazijafua dafu.
Yes.
Maybe just to set the record straight, the information we had was that it was the deputy president's office and things were being moved.
I do not know that. I am not aware about that. I don't know. I'm not aware of that.
Okay.
Yes.